TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Habari mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana sana. Kama ambavyo unafahamu, kwa mara nyingine tena tumekujia kitofauti sana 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 sana, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea interview mbalimbali ambazo tunazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali, na kwa siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Tunatamani tujue mengi sana kutoka kwake, vitu vingi sana vya kujifunza, lakini pia vya kuelimika na kupiga hatua pia. Karibu sana. Majina yangu mimi naitwa Judith Njole na tegemea mazuri zaidi kupitia Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Okay, hapa bwana niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Victor Alone. Jamani, tumemfahamu kwa muda mrefu sana safari yake ya muziki, lakini licha tu ya safari ya muziki mpaka hapa alipofikia mtumishi wa Mungu, kuna mengi sana ya kujifunza na ya kuyachukua kutoka kwake. Kwa hiyo karibu sana tuweze kupiga naye story. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Nimefurahi sana kukuona.
Asante na mimi pia.
Okay, bwana mtumishi wa Mungu Victor Alone, kuna siku moja nilikutana na kijana mmoja hivi. Nikawa napiga naye story, akasema kwamba mojawapo ya mwimbaji ambaye anampenda ni juzi juzi tu hapa ni Victor Alone. Akasema yani nampenda, napenda sana anavyoimba, napenda anavyotunga, yani natamanije hata siku moja nikutane naye na vitu vingine kama hivyo. Akawa anazungumza, ni mwimbaji ambaye ni chipukizi, yani ndo anakuja. Mimi natamani sana kuweza kufahamu kutoka kwako. Kwanza kabisa, ukisikia kijana ambaye anachipukia, anajifunza kitu kutoka kwako, anachukua kitu kutoka kwako, binafsi unajisikiaje na una kipi cha kumwambia?
Na ni faraja, ni faraja. Unajua unapofanya kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu mwingine atamani kusimama na kuendelea mbele, hasa kwa habari za Mungu, ni faraja. Maana yake mbegu uliyoipanda ni mbegu njema ambayo inawafanya watu wengine waone kwamba na wao wanaweza wakafanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unaposikia hilo ni faraja kwa kweli, unamtukuza Mungu kwa sababu ni wangapi wanaimba, kwa nini wewe? Kwa hiyo Mungu amekuheshimisha na amekuaminisha kwa huyo mtu. Jambo moja ambalo naweza nikasema kwake ni kunyenyekea tu. Ukinyenyekea, Mungu anasema atakukweza kwa wakati wake. Ni kunyenyekea na kukubali kupita kwenye hatua. Kwa sababu mpaka anamuona Victor amefikia hapo, anatamani kuwa kama yeye. Victor hakutokea tu kama uyoga tu, pa mvua imemaliza kunyesha kijua kikawaka, uyoga huu hapa. Hapana, alikuwa na yeye na hatua ambazo alipitia mpaka kufika hapo alipofikia. Kwa hiyo jambo moja ambalo ni muhimu ni kujipa muda na kuvumilia, lakini pia na kukubali kupitishwa kwenye njia ambayo Mungu anataka upite, ili na wewe baadaye watu waseme natamani kuwa kama fulani.
Vizuri. Kuna wimbo mmoja hivi uliuimba unaitwa Haujaanza Wewe. Bwana, huo wimbo ni wimbo mzuri sana, lakini pia ni wimbo ambao mtu akiusikiliza kuna kitu fulani anakuwa anakipata, pamoja na nyimbo nyingine nyingi, lakini Haujaanza Wewe bwana, kuna mtu mmoja alisema nimesikiliza Haujaanza Wewe nilikuwa na shida fulani, nikajua kwamba kumbe vitu vyote vinatokea, mimi si wa kwanza. Natamani kujua ilikuwaje ukawaza Haujaanza Wewe, lakini pia kuna nyimbo nyingi sana ambazo wewe ulizozitoa hata ukizisikia sasa hivi ulizimba muda, lakini kuna matukio ambayo yapo sasa hivi mpaka tunasema huyu vipi, huyu alijuaga kwamba haya matukio yanaweza yakatokea kwa dunia hii ya sasa hivi au kipindi hiki na vitu kama hivyo. Kwa upande wako ukitunga nyimbo unaangalia nini, lakini pia ukielezea Haujaanza Wewe?
Kitu cha kwanza katika uandishi wa nyimbo, hasa nyimbo za Injili, Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ukimpa nafasi Roho Mtakatifu atakupa vitu ambavyo vitaishi. Kwa sababu moja ya sifa ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia yajayo, sio yaliyopita. Yaani sifa moja ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia yale yanayokuja wapi? Mbele. Na ndio maana kuna vitu unaweza ukawa umeviimba miaka 15 20 iliyopita, vinatokea leo, watu wanajiuliza ulikuwaje? Ulimwengu wa kawaida wanasema alikuwa mbele ya wakati. Sio kwamba nilikuwa mbele ya wakati. Roho Mtakatifu alikuwa anasema yaliyokuwepo wakati ule, lakini pia anawaonyesha watu kwamba kuna yanayokuja mbele. Inapofika ndio watu wanashtuka, kumbe huyu mtu alikuwa anaimba hivi. Kwa mfano, Kurudi Nyuma kwa Wajinga. Nafikiri ni wimbo ambao sasa hivi una miaka 20 tangu nimeutoa. Miongoni mwa vitu nilivyoimba nilisema ukiangalia kwa makini unaona Vijana wengi leo wanatamani kuvaa hereni sijui na nini na nini na nini, lakini ndipo roho ya ushoga inapotokea. Leo ndio lugha inayozungumzwa. Sasa hiyo sio kazi ya Victor, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Victor ilikuwa ni kumpa huyo Roho Mtakatifu nafasi ili alete hicho ambacho kinasemwa leo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukitafuta kwa bidii sana. Roho Mtakatifu akupe nafasi ya utulivu katika kuandika nyimbo. Midhali umechagua kuimba nyimbo za Mungu. Unajua watu wanashindwa kutofautisha. Kuna nyimbo za Mungu na kuna nyimbo za kwetu. Yaani kuna zile nyimbo ambayo Kristo anakufunulia mwenyewe kwa ajili ya, na kuna nyimbo unaitunga kwa sababu ya upepo uliopo. Kwa hiyo kuna nyimbo ya kwangu Victor na kuna nyimbo ya Mungu. Lakini tunachotakiwa kufanya waimbaji ni kutafuta wakati wote tufanye nyimbo ya Mungu. Yaani tufanye vile ambavyo Mungu anataka tufanye. Hivyo vitu havitaisha. Nakupa mfano mdogo wa mwimbaji mmoja maarufu, hayupo kwa miaka, lakini leo anaishi kwa sababu aliimba nyimbo za Mungu. Mfano Sedekia. Unaweza ukamuona. Hakuwa na, vijana wanasema mivunjo, hakuwa sijui na minor sijui nini sijui seventh, hakuwa nazo. Yeye alikuwa anaimba tu upendo, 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 upendo. Mpaka leo ukipigwa huo wimbo ameimba yeye, hata waimbe watu wengine, bado mafuta ya Sedekia yanabaki pale. Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa na nafasi kwenye ile huduma, leo anabaki anahudumu kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, ni yule jana leo na hata milele, atadumu. Lakini nirudi kwenye wimbo wa Haujaanza Wewe. Wimbo wa Haujaanza Wewe, unajua watu wengi sana kuna wakati wakifika kwenye changamoto fulani anahisi ni ya kwake peke yake, wengine wote hawajawahi kupita. Sasa Mungu alinipa huo wimbo kwa ajili ya kuwatia watu moyo kwamba unapopita mahali popote haujaanza wewe. Wako wakina Ayubu walipita, lakini kwa sababu walidumu katika kumng'ang'ania Mungu, Mungu aliwavusha akawapa mara mbili ya vile walivyovipoteza. Kwa usijione kama mnyonge na ukahisi kwamba Mungu amekuacha. Mwanafunzi mzuri anapimwa kwenye mtihani. Kwa mtihani sio sababu ya kumwadhibu mwanafunzi, ni kipimo cha kumpeleka daraja jingine. Kwa hiyo haujaanza wewe, unapitishwa hapo kwa ajili ya daraja jingine. Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa sababu ya kuandika huo wimbo. Amen.
Safi sana. Natamani sana kuweza kufahamu, tuseme tu ukweli kwamba huduma yako kiujumla imesaidia watu wengi sana, wamesaidiwa kwa kipindi chote ambacho umefanya kazi ya Mungu. Ila natamani kuweza kufahamu ni kitu gani hasa ambacho unajivunia Victor Aaron toka umeingia katika tasnia ya muziki wa Injili. Unasema kwamba ni kweli toka kipindi hiko kwenye mashindano, kuhaso, kupambana, kufanya launching za album mbalimbali, matamasha na vitu vyote mpaka sasa hivi hapa, kipi ambacho unaona kabisa kuna mkono wa Mungu juu yako amekufanyia?
Yaani nachoweza kusema ni kila kitu. Yaani maisha ya Victor msingi wake ni huduma ya uimbaji. Yaani ile karama ambayo Mungu amenipa ndio imezalisha vitu vyote. Na labda nikupe historia ndogo. Mimi nimetoka Kigoma nikiwa fundi cherehani. Kilichonileta Dar es Salaam ni kushona. Lakini unajua nimefanya kazi nyingi, nimeingia mpaka kwenye utangazaji, hata leo nimefika kwenye huduma kama hii. Hivi vitu vyote vimezaliwa na huduma ya uimbaji. Nilipofika Mikocheni, mimi nilienda pale kama kuabudu na baadaye nikawa mwalimu wa kwaya. Wakati huo unaendelea kushona, utangazaji, kwenda chuo kusoma, vyote vilizaliwa kutoka kwenye uimbaji. Kwa uimbaji kwa maisha ya Victor, hasa kumtumikia Mungu, ndiyo kila kitu nilichonacho kimezaliwa hapo. Kwa faida kubwa niliyoipata ya kwanza ni kuwa hivi nilivyo leo. Yaani kama naweza nikapata nafasi ya kuongea na wewe ni kwa sababu ya hivi nilivyo leo. Na chanzo, mbegu ni huduma ya uimbaji. Kwa hakuna nilichonacho. Yaani chochote ukisikia naishi kwangu, ukisikia namiliki nini, ukisikia familia, kila kitu Mungu amekianzisha kupitia karama ya huduma ya uimbaji. Kwa mimi uimbaji na uheshimu kwa sababu ndipo mahali ambapo Mungu alinipa pa kuanza na kunifikisha hapa nilipofika. Nimepata kila kitu kwenye uimbaji. Kama ni watu kunijua ni uimbaji. Kama ni heshima ni uimbaji. Kama kumiliki ninavyoweza kumiliki ni uimbaji. Vingine vyote vilivyozaliwa, hata utumishi nilionao leo, uimbaji. Kwa hiyo kila kitu ni uimbaji. Uimbaji umenipa kila kitu.
Sasa hivi kipindi kile ambacho upo katika uimbaji, hata sasa hivi upo kwenye uimbaji, lakini natamani kujua kuna zawadi yoyote ushai kupewa na mtumishi? Mtumishi yoyote ule ushai kukubariki zawadi yoyote ile kwenye maisha yako ya kitumishi ya uimbaji?
Kiukweli nimezawadiwa vitu vingi. Kwa sababu naweza nikasema mahali ninapoishi leo, nyumba niliyoijenga ni mtu alinipa zawadi ya fedha.
Ndo nikaanzisha ujenzi. Karibia kila kitu ambacho nilicho nacho kimezaliwa na kupewa na watu kwa sababu ya huduma. Kwa mfano, unaandaa tamasha, unamwita mgeni rasmi. Anapotoa ile pesa ni zawadi amekupa. Kwa sababu mtu anakuja kwenye uzinduzi wako anakupa milioni 10. Hiyo album uliyotoa ina thamani ya CD moja milioni 10. Ni zawadi amekupa. Mungu ametengeneza mazingira, amekuja kwa mtindo akakupa zawadi. Nimepata zawadi nyingi sana kwenye utumishi wangu. Sana.
Vizuri sana. Kuna kipindi fulani hivi tulikuwa tumeona kuna tabia kwa waimbaji wa nyimbo za Injili imeingia. Yaani waimbaji wa nyimbo za Injili unawakuta labda mwimbaji unakuta yani akipata nafasi ya kwenda kualikwa sehemu unakuta wengine wanaweka gharama kubwa sana. Yaani kuna kipindi fulani hiyo tabia ilivuma sana. Yaani watu wanataka kualikwa kwa gharama kubwa na nini. Na ukiangalia ni kweli wanapambana kupitia karia zao ama kupitia pia vile wanapambana kutengeneza video, audio. Mimi natamani nijue kutoka kwako. Na kuna kipindi pia kulikuwa kuna kama debate, watu wengine wanasema kwamba mwimbaji afanye tu huduma, mwimbaji tu afanye huduma, na wengine wanasema hapana, yani mwimbaji anatakiwa alipwe, anatakiwa apewe pesa, anatakiwa athaminiwe. Yani kama ambavyo anathaminiwa mtumishi akienda kuhubiri Kenya, Nigeria, wapi, anatumia tiketi ya ndege, anapewa posho, anafanya nini, mwimbaji pia hivyo hivyo naye anataka iwe sawa sawa. Labda kwa upande wako, mwimbaji wa muda mrefu sana, ili swala wewe unalizungumziaje?
Kuna mambo mengi hapo katikati ambayo unapaswa kuyazungumza ili watu wanielewe. Cha kwanza ni jinsi gani umeingia kwenye hiyo huduma. Kwa mfano, kuna watu wanafanya kazi ofisi moja, lakini mikataba yao haifanani. Wote wako kwenye kituo kimoja na mishahara haifanani. Kwa hiyo inategemeana mkataba uliousaini wakati unaingia hapo. Na nini ninachotaka kusema, inategemeana na jinsi gani wito wako ulikuleta kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, kuna makosa yanafanyika sana ambayo yaliwafanya watu watengenezwe kuwa katika hali hiyo. Watumishi wengi waliwekeza kwenye kumtumikia Mungu, wakasahau ya kwamba wana wa Asafu nao walikula madhabahuni. Mimi ni mfano mdogo. Kuna mahali niliwahi kualikwa na waimbaji fulani. Walinipigia simu mimi, wakaniuliza kwamba tukuandalie kiasi gani. Nikawaambia hivi hivi, Mungu ananiona kwamba kile ambacho mtajaliwa nitapokea. Tukaenda kwenye hiyo huduma. Tukamaliza hiyo huduma. Wakati tunaondoka tukapewa bahasha. Tukiwa kwenye usafiri, mimi ndo nilikuwa na gari. Hao wengine wote tulikuwa nao kwenye usafiri walipanda kwenye gari yangu. Sasa mmoja akaanzisha akasema Victor atakuwa amepewa hela nyingi kwenye gari. Basi tukaambiwa tufungue bahasha. Mimi nikafungua bahasha, ilikuwa na shilingi 10,000. Mmoja ilikuwa na shilingi 80,000. Mwingine ilikuwa na 150,000. Nikawauliza, wakasema mimi waliponipigia niliwaambia 200,000. Tukabageni wakaishia 150,000. Mimi walinipigia nikawaambia 100,000. Tukabageni wakaniambia 80,000. Wakaniuliza kwa nini wewe? Nikamwambia mimi niliwaambia watakachojaliwa. Maana yake ndicho walichojaliwa. Sasa unaweza ukapata hiyo picha. Sasa kama mimi wito wangu hauko kwenye kumwangalia Mungu, maana yake hata kesho hata mimi ukipiga simu nitakwambia bila 300,000 siji. Kwa hiyo kuna mazingira wakati mwingine tunawalaumu hao watu, yalitengenezwa na watu ambao walikuwepo kwenye hilo eneo katika kufanya hivyo. Lakini pia kuna wengine ambao wako kwenye huduma hii wamekuja kwa lengo hilo la fedha. Sasa ndio maana nikakwambia kwa habari ya mikataba. Waliokuja kwa lengo la fedha, yani yeye hata ungempa hiyo 100,000, kama anataka 300,000 atasema 100,000 sio hela. Sio kama umeshanielewa. Kwa hiyo inategemea na mkataba, lakini pia kila eneo kujua nafasi yake kwamba hawa ni waimbaji wanamtumikia Mungu. Na kwa sababu wanamtumikia Mungu wana eneo katika kile ambacho tunakifanya. Lakini pia waimbaji na sisi tuwe na vitu vingine vya kufanya. Yaani tujitahidi kuongeza vitu vingine. Tukiamini tu kwenye kuimba ndio tutapata kila kitu, itakuwa ngumu. Sasa hivi kuna platform nyingi, tujitahidi kuuza nyimbo zetu huko ili makanisani tusiwe mzigo zaidi. Lakini pia na watumishi tujue kwamba hawa ni watumishi kama vile sisi ambavyo tunatamani watu watufanyie vitu, na angalau tuhimize watu wawafanyie na wao kwa sehemu kulingana na kile ambacho wanakifanya.
Okay. Sawa, siku hizi tumeona pia tukija kwenye upande sasa wa huduma yako ambayo sasa hivi uko nayo na vile ambavyo Mungu amekupandisha. Tunatamani sana Watanzania wote kiujumla na watu wote dunia nzima waweze kufahamu sasa Victor Alone ni mwimbaji wa muda mrefu, lakini pia ni mtangazaji maarufu, lakini pia anajishughulisha na vitu vingi na sasa hivi ni mchungaji, ni mtumishi. Umeona? Yaani kuna mtu mwingine unakuta ukimtajia jina la Victor Alone anakuambia Victor Alone ni mchungaji. Yaani ameshakuweka tayari kwenye kofia ya kichungaji kutokana na vile ambavyo uko unaishi na watu na watu baadhi wanavyokufahamu. Mimi natamani kufahamu zaidi na nina hamu sana ya kujua utumishi wako wa sasa hivi ambao unaufanya, lakini pia na kuhusiana na huduma ya kuimba nayo imefikia wapi, na huu utumishi sasa hivi una malengo gani nao?
Nianze kwenye kuimba. Kuimba hakutakoma mpaka siku naondoka duniani. Hiyo ni eneo ambalo nalipenda, lakini ndio eneo ambalo Mungu alinipa vitu vingine kuzaliwa. Kwa mpaka leo bado ninaimba. Inawezekana sio kwa nguvu ile ya zamani, lakini bado ninaimba. Mi bado ni mwalimu pia wa kwaya. Bado ninafundisha tu kwaya mbalimbali ninapopata nafasi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba sintaacha kuimba, nitaendelea kuimba. Na mara nyingi watu wananitazama kwenye mlengo ule. Mimi unajua niko tofauti kidogo. Mimi nyimbo ninazoziandika wakati mwingine zinapata upinzani kwa sababu sio nyimbo zile za watu wengi wanazozitaka. Ninaheshimu kile ninachokisikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba bado ninaendelea kuimba na nitaendelea kuimba. Lakini pia hata wakati bado nafanya kazi Praise Power, unajua vipindi ambavyo nilikuwa nafanya vilikuwa ni vipindi vya maombi na maombezi usiku. Nilikuwa nafanya kipindi cha Faraja Time. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ilikuwa ni kutia moyo na kuomba na watu. So baada ya kutoka Praise Power, nakumbuka nilijiunga na huduma moja inaitwa Mungu Kwanza, kwa mtumishi wa Mungu Eric Brighton. Ninamshukuru sana yule mtumishi, alinipa kujifunza vitu vingi, kufanya ile huduma ya mtandaoni ya ambayo tumeifanya naye kwa takriban miaka 3.5 mpaka 4. Baada ya pale nikamshukuru na nikamuomba anibariki ili niweze kuanza huduma. Namshukuru sana kwa sababu hata hapa nilipo leo yeye amehusika kwa sehemu kubwa sana. Mungu alinipitisha kwenye mikono yake kwa ajili ya kujifunza. Leo ninaendelea na huduma. Nina huduma ambayo inaitwa Neno la Ushindi. Neno la Ushindi ni huduma ambayo inapatikana mtandaoni kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini pia kwenye platform ya YouTube. Tunafanya ibada za YouTube kila Jumamosi saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo niko hapa, ni Mungu amenipa washirika, kwa hiyo tunawahudumia kwa jinsi hiyo. Ndio maana unawasikia watu wanasema mchungaji. Mimi napenda sana kuitwa mtumishi. Hilo neno la uchungaji linakuja kwa sababu huwezi kumzuia mtu. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu na ndio mtumishi kiongozi. Natumika na mwenzangu rafiki yangu anaitwa Joseph Kani. Tuko hapa tunamtumikia Mungu na tunaendelea. Leo ni mwaka wa 3 sasa tunauendea, tunatumika na Mungu ametupa neema ya kufanya huduma, na kila mwaka mwezi wa 7 au wa 8 lazima twende vijijini kwa ajili ya mikutano.
Kila mwaka.
Kila mwaka. Na hivi tunavyozungumza mwezi huu unaokuja kuanza wa 8 tutakuwa na ibada ya mikutano miwili Kigoma. Kwa hiyo tutakuwa huko kwa wiki 2 mfululizo. Kwa hiyo hiyo ndio huduma nazofanya kwa sasa, lakini huko tunakokwenda naimba pia kama kawaida. Kama kawaida huduma inaendelea, semina, mahubiri, maombezi na kila kitu tunafanya. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya kwa sasa. Mungu ni mwema.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.